Njoo hapa. Mwalimu, hiyo maiki mpe huyu kwanza. Huyu. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uislamu wako ama hawapo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Leo hapa tuko siku ya mwisho, siku ya tatu, na tunaomba muweze kutusikiza vizuri kwa makini. Kesho tunaelekea hapa Mororo siku mbili, alafu Jumamosi tunamaliza, yaani kesho na kesho kutwa tuko hapa. Tunaomba Muislamu wote, kama wewe ni Muislamu unajivunia kama wewe ni Muislamu, umeamini maneno ya Allah, yaani la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, naomba muinue mikono. Muislamu wote tuko wengi, idadi ya wanaweza fika 100, 200 wenye wako hapa, mashallah, barakallah. Vile mnatuona hivi uwanja huu, mimi na huyu na huyu na Sheikh Muhammad, huyu Nurudini ni wa hapa, mwenyeji wa hapa, lakini anatuelewa sisi huwa tunazunguka, hatukai katika manyumba zetu, tunatangaza dini ya Allah. Maadamu Mwenyezi Mungu anasema tansurullah yansurkum, lazima tunusuru dini ya Allah. Maadamu saa hii wakati wa digital, kizazi kipya tunaita kwa Kiswahili kizazi kipya. Saa hii watu knowledge wengi wamesoma. Hata ukiinua mtoto kama huu umuulize swali ya standard yetu atakujibu. Kwa nini? Kuna digital, mambo mingi, kompyuta, simu. Hata mtoto huyu hajaenda shule, endo mjaribu, mpatie simu yako, mfungulie kwa YouTube, utaona ata download cartoon. Lakini tumesahau maneno ya Allah. Hii kitabu cha Qur'an tumeisahau kabisa. Kwa nini nasema tumeisahau? Uliza mtoto yote ambaye ako class 8, umuulize masahaba 10 ambao walibashiriwa janna ni wangapi? Yaani akutajie kwa majina yao. Hakuna. Lakini mtajie timu ya Manchester ama Arsenal, umtajie, atakwambia kocha mpaka ule mwenye anataka kununuliwa. Lakini dini mnaona tu, si kitu ya kucheka, ni huzuni. Sisi vile mnatuona hivi, tumekaa safari mwezi mzima, tunaelekea miezi ya pili, hatujafika nyumbani na tujui tutafika lini, bado tunaendelea safari. Tunaomba Muislamu mwenye ako na hapa na anajua hako na mahaba ya dini ya Uislamu, anaweza saidia dini na sisi tusapoti kutangaza kila mtu, kwa sababu hii dini si ya kwangu wala si ya kwenye. Mimi siwezi wacha kusema wacha niwache niende kushughulika mambo zangu. Siwezi wacha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamurisha. Ukisoma Qur'ani 2, 274, Mwenyezi Mungu anasema ambao wanaiamini, ambao wanatoa usiku na mchana kupeleka maneno ya mbele ya dini isonge mbele, watabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tunaomba watu watano, tunahitaji hapa 10,000 kwa ajili ya Allah. Na Muislamu usisikie tangazo hii ukaanza kupenya ukaondoka. Tulikuwa wengi, saa hii tumebaki wachache. Kwa sababu gani? Tumeingia kipindi cha kutoa, cha kuchangia dini yetu. Kila mtu anajipatia shughuli. Lakini ukipatia Mkristo hapa kuulize, ama Mkristo aweke mkutano yake akisema toeni, kila mtu anatoa kwa ajili kusaidia Ukristo isonge mbele. Je, sisi tujiulize, Tunatoroka dini yetu, tunakimbilia dunia. Na dunia hutakaa miaka 10 ama zaidi, na hakuna mtu anajua atafika saa 1 leo. Hakuna anajua, kwa sababu mauti iko na wewe. Hivi step moja tu kikanyaga inapunguka mauti, unakaribia mauti. Tunaomba Waislamu 10 ambao Mwenyezi Mungu amewabariki wako na 500 500 kila mmoja ainue mkono. Bismillah. Kwanza tunasoma Suratul Fatiha ya kufungua roho za watu ili waweze kusaidia hii kazi ya kufikisha ujumbe Baada audhu billahi minashaitani rajim.
kabisa.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin ya rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wajalie katika hii mkutano watu wajitokeze ambao watanusuru dini.
Amin.
Mwenye akona 500 atoe kunusuru dini.
Amin ya rabbil alamin.
Tuweze kupata support ili tufanyie muhadhara hapa Mororo. Tukitoka Mororo tunaenda Dadaab na huko Wajir, alafu ndio turudi sehemu za Kirinyaga, kwa sababu Kirinyaga kupata watu mkutano hivi Uislamu wengi hivi kama hapa Madogo ni ngumu. Unapata Uislamu ni 10, lakini Wakristo wamejaa na wanapenda kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba Muislamu wa kwanza mwenye ako na 500 abebe mkono inshallah.
Al-awwal al-muslim.
Ni nani wa kwanza? Watu wote wameenda. Tumepata mzee wetu.
First Muslim.
Mzee, Mwenyezi Mungu akuongoze na akulipe fi dunia wal akhirah.
Amin ya rabbil alamin.
Na akufanyie mambo yako, ukikuwa na biashara, ukikuwa na mgonjwa, Mwenyezi Mungu akupatie shifa katika nyumba yako.
Amin. Amin ya rabbil alamin.
Na akufanyie wepesi katika kazi yako.
Amin.
Na akulipe fi dunia wal akhirah. Na Mwenyezi Mungu akuendeleshe hivyo, utoe kwa wingi mpaka siku Mwenyezi Mungu atatoa mauti yako.
Amin ya rabbil alamin. Amin. Amin ya rabbil alamin.
Nani wa pili?
Kumbuka mwambie watu wa ng'ambo, watu wa ng'ambo, mwambie watu wa ng'ambo,
Kwa ajili ya Allah tumepata wa kwanza. Sheikh Aden, Aden, njoo nichukulie kwa huyo mzee 500 inshallah. Mtu wa pili tumepata wa kwanza. Nani wa pili?
watu wa mtandao.
Nani wa pili? Tumepata wa pili. Mwenyezi Mungu akulipe fi dunya wal akhirah.
Amin.
Na akufanyie wepesi katika kazi yako.
Amin ya rabbil alamin.
Na akufanyie katika watoto wako wakuwe hifdhi Qur'ani.
Amin.
Na akulipe fi dunya wal akhirah.
Amin ya rabbil alamin.
Wawili, huyu watatu. Naam. Mwenyezi Mungu amfanyie kila la heri huyo mtu wa tatu. Na amlipe fi dunya wal akhirah.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Na ambarikie nyumba yake na afanye watoto wake wakuwe hifdhi Qur'ani.
Hafidh Qur'an. Amin ya rabbil alamin.
Na awajalie atimize kutendea haki watoto wake. Na watoto wake wamkumbuke katika dua.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Wakati akitoka katika mauti yake, Mwenyezi Mungu amfanyie kheri katika nuru katika kaburi.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Nane wanne. Wanne. Uislamu tufanye haraka. Hii ni kipindi cha kuchangia zoezi ya dawa. Na ukiingia katika YouTube, Uislamu msikie hii. Ukikuwa na YouTube channel, simu, smartphone, ingia katika YouTube channel. Tuko katika YouTube channel. Na channel zetu ni tatu. Ya kwanza inaitwa Daawa One Street Association. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili inaitwa Salim Dawa Kenya katika YouTube. Ya tatu inaitwa Ansar Dawa Kenya.
Al Ansar.
Ansar Dawa Kenya. Na watu ambao wanawochi, kwa sababu tuko na watu wenye wanatazama huko nje ya Kenya, Ulaya, huko kote wanatazama. Tunaomba waendelee kuchangia hata sisi, hata kwa mtandao ukituma, unatuma katika chaneli zetu, Katika utaona namba zetu ziko katika channel zetu Daawa One Street, utapata namba huko ndani. Ukiingia katika Salim Dawa Kenya utapata namba huko ndani. Ukiingia katika Ansar Dawa Kenya utapata namba iko pale. Muweze kusaidia dawa. Hata tungepata kama wanaona video zetu katika channel, tunaomba mchangie hii kazi. Tunahitaji hata speaker, kwa sababu hizi speaker zimekaa miaka kama 5 7. Hii mic kipaza sauti hata hatuna. Tuko na hiyo, niko hiyo channel B imekufa, haisemi vizuri kama hii. Tunaomba pia mchangie dawa. Hata tungepata Muislamu ambaye atatunusuru atoe kwa mwezi 10,000 ama 5,000 ama 1,000 kila mwezi, itakuwa inatusaidia sana. Na wamama mchangie katika channel hizi, tuko na nini, kama huna saa hii unachangia katika Dawa channel. Kuna manamba zetu pale, kuna channel zetu ziko na view mingi sana. Unaingia pale unachangia wakati uko sawa, umepata mshahara ama umefanikiwa. Si kila mtu anafanikia kila siku. Siku yenye utafanikiwa ama uko na chama, unaambia wanachama wachangie kazi hii. Ukipata uko na labda na watu wako wako sawa kimali, wanachangia dawa pia, wanasaidia Uislamu kusonga mbele. Naam, kuna mwingine inshallah atatuchangia. Watu wote wameondoka kwa sababu